Waumini wa dini ya Kiislamu ulimwenguni washerehekea sikukuu ya Eid al-Fitr kutamatisha mfungo wa Ramadhan.
Mambo ambayo tunahusiwa siku kama hii ni kuunga kizazi na kuwasaidia wasiojiweza na kufurahia.
Sitapendekeza kupunguzwa kwa miaka ya kubaleghe, Jaji Martha Koome aiambia kamati ya bunge akiwa amebakisha hatua chache kuwa mwanamke wa kwanza jaji mkuu.
Sasa sijui kwa nini rais hajafukuza hii watu kutoka kwa chama cha Jubilee. Saa ingine hii huruma ndio inatupatia shida.
Na gavana wa kaunti ya Nyandarua Francis Kimemia ametoa wito kwa uongozi wa chama cha Jubilee kuangusha shoka kwa waasi chamani. Hujambo popote ulipo, karibu kwenye taarifa za mbiu ya KTN alasiri hii, ikiwa ni saa 10:02 saa za Afrika ya Mashariki. Mimi naitwa Ali Manzu. Mtazamaji, Jaji Martha Koome alifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu haki na sheria ili kuhojiwa kuhusu nafasi ya jaji mkuu. Hii ni baada ya kuidhinishwa na tume ya JSC kurithi nafasi aliyokuwa ya jaji mkuu David Maraga. Mahojiano hayo mtazamaji, katika mahojiano hayo Jaji Martha Koome alisisitiza kuwa hatopendekeza kupunguzwa kwa miaka ya kubaleghe chini ya miaka 18. Vilevile amesisitiza usawa wa jinsia kuzingatiwa chini ya uongozi wake iwapo watapewa fursa ya kuwa jaji mkuu.
I look at the Constitution. The Constitution says we always consider the vulnerable groups, and the women are marginalized, and they are vulnerable sometimes. So you need to look at them so that you look at the issues of, are they being disinherited simply because they are women and because we have this conception that women are not supposed to inherit in many of our cultures. Are they being denied their rights within the matrimonial home? But I also look at men. I have decided many, many cases where I have declared rights for men. One case that stands out is a father who wanted to throw out his 5 sons from a shamba because he said they are grown men, they ought to have their own places. And I refused. I dismissed the case. So I am a judge who looks at both men, women, children, the society at large, and Kenyans will feel very, very safe if I am privileged to be confirmed, my appointment to be approved by this august house. I can state publicly that I follow the dictates of the Constitution, of the statute. I can never operate outside the Constitution. I do not hate men. As a matter of fact, I've been married for the last 35 years.
Na Jaji Koome huyo hapo akijitetea mbele ya ile tume maalum ambayo inahusiana na masuala ya sheria. Kitakachofuata sasa mtazamaji, baada ya kile ambacho kilitokea mapema hii leo ni kwamba tume hiyo itakaa chini na kupeana ripoti yao ima kumpendekeza au kutopendekeza jina lake, na iwapo basi atapendekezwa atakuwa ni jaji wa kwanza wa kike katika historia ya Kenya. Mtazamaji, Waislamu kutoka vitongoji mbalimbali hapa jijini Nairobi leo walijumuika katika msikiti wa Jamia kwa swala ya Eid al-Fitr, ikiwa mwanzo wa sherehe za sikukuu hiyo baada ya kukamilisha siku 30 za mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhana. Mwanahabari mwenzangu Ahmed Bahaji alipata fursa na kujumuika nao kwenye swala hiyo, huku misikiti mingine mingi sana hapa mjini Nairobi na viunga vyake pia wakiswali swala ya Eid al-Fitr mapema wakati wa asubuhi.
Hii leo ni siku muhimu sana, siku adhimu kwa waumini wa dini ya Kiislamu kote duniani na hapa nchini Kenya pia wameungana na Waislamu hao kuadhimisha sikukuu ya Idul Fitri. Kwa nini siku hii ina muhimu? Ni kwa sababu Waislamu wamepewa siku 30 za mfungo swamu, ikiwa ni nguzo ya tatu ya dini ya Kiislamu, na baada ya kumaliza siku hizo 30 wakiomba mchana hadi usiku, sherehe hii huwa inaanza na swala ya Idul Fitri katika sehemu tofauti, na leo nimeungana na Waislamu Kutoka eneo la Jamia hapa msikitini Nairobi, na tutajumuika nao tuwasikie watasherekea vipi, watakwenda wapi, watafanya nini wao na familia zao. Lakini kwanza nataka tujue kwa upande wa ustadhi.
Baada ya mfungo wa mwezi mzima wa Ramadhani, na ni si mfungo tu, mfungo na ibada mbalimbali mbali za usiku na mchana na kujitakasa nafsi zetu katika mwezi mzima siku 30. Kwa kweli hilo ni zoezi ambalo ni zoezi takatifu na ni zoezi likubwa sana, na hivi leo zoezi hilo limekwisha. Kwa hivyo hii ni siku ambayo Waislamu wametakasika nafsi zao, Waislamu wanajihisi kwamba Mwenyezi Mungu amesamehea inshallah dhambi zao, na ni siku kubwa sana.
Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Yusuf Hamis,
Yusuf, unaishi wapi hapa Nairobi?
naishi Gachie, Kiambu.
Gachie.
Naam.
Haya, naona umepiga nadhifu mwenyewe, umependeza, umekuja kuswali. Kutoka hapa, hebu niambie unaenda wapi, una familia?
Naam, na familia ni kutoka hapa. Alhamdulillah, tumemaliza mfungo wetu. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu ya Rabbil Alamin. Huu mwezi wa Ramadhani alhamdulillah umekuwa tofauti na ule mwingine. Ule mwingine tulifungia, tulisherehekea kwenye nyumba kwa sababu mambo na corona, lakini alhamdulillah kwa huu mwezi wa Ramadhani umekuwa tofauti kidogo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Mimi naitwa Ramadhan Hussein kutoka Kibra, Karanja Road.
Naona una furaha, umependeza, inaonyesha kwamba nguo mpya, vazi jipya. Hebu niambie siku kuu ya Idul Fitri kwako kama Muislamu unaizungumziaje umuhimu wake?
Sikukuu ya Idi ni siku ya furaha katika Uislamu kwa sababu familia inakuja pamoja, tunashirikiana na watoto wake, mandugu na Waislamu kwa jumla. Yani tunatoka tunatembea kidogo, tunapata lunch pamoja. Yani kwa ujumla ni siku ya kuja pamoja na kusherehekea na kufurahi.
Kwa ufafanuzi na kwa kina zaidi kuhusiana na umuhimu wa siku hii ya Idul Fitri, na Sheikh wetu maarufu sana Sheikh Jamaluddin atatuelezea ni yapi Muislamu anatakiwa kuyafanya na ni yapi yale ambayo anatakiwa kuyasusia wakati wa siku hii kubwa sana kwa Waislamu.
Baada ya kufunga siku 30, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba kuna siku ya furaha kusherekea kwa yale ambayo mlioyafanya, na katika njia ya kusherekea ni kuweza kuidi siku hii ya tarehe 1 ya Shawwal, ambapo Waislamu hukusanyika wakaswali swala Idi, wakala vyakula, wakawa ni wenye kufanyiana ziara na kukirimu, na kila maskini apate chakula siku kama hii, na si ati kwamba maskini pia apate kuomba siku hii. Kwa hivyo ni siku ya furaha kwa kila kiumbe ambaye atakayekuwa ameweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na katika mambo ambayo tunahusiwa siku kama hii ni kuunga kizazi na kuwasaidia wasiojiweza na kufurahia, kwa sababu ni siku ya furaha, na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo aliyotuwezesha kufunga siku 30.
Na la zaidi tunaambiwa ni siku tunayotakiwa kutabasamu, kuwa na raha, kuishi na wenzetu vizuri, tusudhiane, kwa sababu hiyo ndio maana ya Idi. Unakaa vizuri na majirani zako, watoto wako na hata mke wako, na kuzungumza maneno mazuri. Nikiripotia KTN News kutoka hapa Jamia Mosque, mimi naitwa Ahmed Bahaji nikisema Idul Mubarak, kullu amun wa antum bikhair.
Asante sana Ahmed Bahajj huyo ambaye alitutumia taarifa hiyo baada ya kuipokea mapema wakati wa asubuhi. Kule Mombasa, mtazamaji, pia sherehe za Eid zilifanyika, ingawa kuna baadhi ambao waliendelea na saumu zao. Kitu kilichojitokeza ni kwamba viongozi wakuu kutoka madhehebu ya dini ya Kikristo, dhehebu lile la Wakristo kutoka jamii ya Wakatholiki pamoja na wale ambao kutoka katika Anglikani waliweza kushiriki katika ibada maalum ambapo walijumuika na jamii ya ama waumini wa Kikristo Waislamu. Mwanahabari mwenzangu Tobias Chanje aliweza kuipata taarifa hiyo na kuweza kututumia.
Idi si Idi bila sherehe na jamii au waumini wa dini ya Kiislamu baada ya kufanya maombi yao katika uwanja wa Tononoka na misikiti kadha wa kadha katika kaunti ya Mombasa, wanahakikisha kuwa wanafika katika sehemu hii kusudi tu ya kununua labda mifugo, na kwa mfano kama hapa kuna mbuzi, kuna kondoo na kadhalika, kuhakikisha tu wameweza kusherekea pamoja na jamii zao na familia zao. Kumbuka kuwa siku hii kuna wale ambao wanasherekea Idi hii leo na kuna wale ambao watakuwa wanasherekea siku ya kesho. Uwanja huu ni maarufu sana kwa uuzaji na ununuzi wa mbuzi ukijulikana kama uwanja wa mbuzi, na wengi wanafika tu hapa kuhakikisha kuwa wameweza kuchagua mbuzi wanataka. Na hapa hapa kuna vile vile wachinjaji. Baada ya kununua mbuzi yako, kuna jamaa ambao wako tayari kwa visu walivyonoa na panga kuhakikisha kuwa wametekeleza wajibu wao kwa wale wanunuzi. Lakini kwa sasa labda nizungumze tu na baadhi ya jamaa waliofika hapa tu kufanya shughuli hii ya ununuzi wa mbuzi. Tuanze, majina yako nani?
Naitwa Muhammad Abdurrahman.
Leo tuko hapa tumeenda kusali maskitini Idul Fitri. Sasa hii tumekuja kusherekea kuchinja mbuzi. Soko ni ile tunachinja ni hizi, naona vile soko iko juu siku hizi, lakini bado tunaenda kununua. Hiyo hati haitatuzuia sisi tusiende kusherekea, bado tunachinja
Nimeambiwa umenunua mbuzi 6 hapa.
leo, hata kama ni sita tunanunua ile tu watu washerekee, wakule mzuri nyama leo, kesho, kesho kutwa watu wataenjoy.
Haya. Sawa.
Yeah.
Mimi napenda maini, hakikisha umeweka kiasi. Haya, shukran. Jamaa, wanakuita nani majina? Wamekimbia. Kidogo kuna wale pia ambao wanatazama kutoka kwa mbali. Majina yako ni nani?
Nimerudi tena.
Majina yako ni nani?
Naitwa Jamal Hassan.
Labda tuelezee shule ambayo unafanya hapa kwa sasa.
Ya tunasherehekea leo ni Eid al-Fitr. Yani tumekuja kununua hapa mbuzi. Ni hayo tu, hatuna mengi la kusema. Tunasherehekea tu.
Ushapata mbuzi wangapi?
Tushanunua mbili. Yeah.
Okay. Na wewe mjomba, majina, naona unahakikisha kuwa mbuzi wako wamekatwa vizuri usije ukaibiwa.
Mimi naitwa Kasim.
Naam.
Leo tunasherehekea Idi na sala, alhamdulillah tumesali na sasa hii tumekuja kuchinja ndio tukule nyama, watu washerehekee vizuri.
Naam. Haya, asante kwa maoni yako. Kisha jamaa vipi bwana? Majina yako ni vipi?
Jina yangu naitwa Abdul Gani Sheikh.
Naam, Abdul Ganisha, kufikia saizi umechinja mbuzi wangapi?
Kama sahii nishachinja mbuzi 8 sahii. Bosi wangu.
Na mwisho wa siku labda unatarajia kuchinja mbuzi wangapi?
Vile zitakavyopatikana. Tutachinja.
Biashara iko vipi kulinganisha na mwaka jana na mwaka juzi?
Mwaka jana kidogo ilikuwa tight, lakini safari hii tunaona tight zaidi.
Haya, kila laheri. Ni maoni tu baadhi tu ya waumini wa dini ya Kiislamu waliofika katika uwanja huu wa mbuzi. Kuna wale ambao walifika hapa kuhakikisha kuwa wameweza kununua mbuzi, kuna wale ambao wamekuja kama wauza mbuzi, na kuna wale ambao wanafanya labda kazi ya kuwachinjia wale ambao watakuwa wananunua mbuzi hizi. Kumbuka kuwa leo ni siku ya Idi na Idi ni mojawapo tu, ni sikukuu inasherekewa baada ya mfungo wa Ramadhani. Ramadhani ikiwa ni mojawapo tu ya nguzo tano muhimu katika dini ya Kiislamu. Bila shaka nguzo zingine zikiwa sala tano kwa siku, kuhiji, kulemeka na kuhakikisha kuwa labda unamtambua Muhammad kama ndio ambaye anaenziwa sana katika dini hii ya Kiislamu, miongoni tu mwa mambo mengi. Kwako studio.
Asante sana. Taarifa zaidi kuhusiana na ile taarifa nimekusomea utaipata mwendo wa saa 1 kutoka kwa mwanahabari huyo mwenzangu Tobias Chanji. Vilevile leo ikiwa ndio mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa baadhi ya waumini wa Kiislamu kote ulimwenguni wamejitokeza kwa wingi misikitini kuomba ili kuadhimisha mwisho wa mfungo. Vilevile Waislamu huko Taita Taveta walijumuika katika siku hii muhimu katika kalenda ya Kiislamu, kama anavyoarifu mwanahabari Hezron Kimari kutoka Voi.
Naam, leo hii ikiwa ndio mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaona idadi kubwa ya Waislamu wameweza kujitokeza katika msikiti mbalimbali humu nchini na vile vile katika kaunti ya Taita Taveta pia vile vile hawawezi kuacha nyuma. Na hivi sasa nitakuwa naungana tu na baadhi ya wale ambao ni waumini ama wanaoamini katika dini hii ya Kiislamu waweze kutuelezea maoni yao ni gani hasa siku hii ambayo ni siku kuu kwao. Pengine karibu na tuelezee unazungumziaje swala zima la sikukuu hii?
Kwa majina naitwa Ustaz Jamil Zubair, ni imam katika Voi Town Mosque hapa Masjid Rahman. Kiukweli leo kwanza tuna furaha sana kwa sababu ndio siku ya mwisho katika Ramadhani na tumeanza siku ya kwanza katika mwezi wa Shawwal, na mfungo kwa ujumla tulikwenda vizuri pamoja na changamoto za ugonjwa, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza vyema kabisa na kwa usalama na amani, tunashukuru kwa hilo. Lakini pia wengi katika waumini, kama ilivyokuwa changamoto katika ugonjwa huu, pia hali ya hapa na pale ipo katika mahudhurio katika nyumba za ibada, kwa sababu kidogo sheria na serikali iliyotuwekea imebidi tuzichunge na tuangalie kwa ajili ya usalama wa afya zetu pia. Kwa hivyo kwa jumla pia tunashukuru pia serikali kwa kujali pia na hivyo na hii, lakini na mambo pia ya watu kuitikia katika utoaji pia, jambo linakuwa jema kwa Waislamu huwa wanapeana, lakini kwa mwaka huu kidogo nafikiri kutokana na mambo ya kiuchumi kulingana na hali ya mazingira ya ugonjwa pia imekuwa nyuma kiasi, lakini kikubwa sisi tunashukuru katika hali kama hizo pia.
Kwa hivyo nasema kwamba katika kipindi hiki cha Ramadhani, pengine msimu huu hamjapata zawadi zote, pengine zile marafiki kujitolea sana kwa sababu ya janga la corona.
Kiukweli imekuwa katika hali ya chini, si kama wakati mwingine ulikuwa umepita. Kwa mwaka huu kidogo imekuwa chini, lakini tunashukuru kuna baadhi ya viongozi wetu ambao wametuona kiasi, tukaweza kusaidia baadhi ya wale ambao wako katika hali ya chini. Tutashukuru pia.
Pengine siku ya leo inamaanisha nini? Ina umuhimu gani katika Muislamu? Hebu tuelezee.
Siku ya leo kwa kweli ni siku kwanza ya furaha, na kwa sababu Waislamu wametoka kwenye mfungo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwa sisi ametuwekea siku kama mbili za kuweza kufurahikia, sababu ndio katika mfumo wa ibada. Kwa hiyo siku hii ya leo ni siku ya furaha kwa sababu watu wametoka kwenye kufunga Ramadhani, katika kufanya ibada zao. Kwa hivyo furaha kubwa kwanza ni kuweza Mwenyezi Mungu kutuwezesha kuyaendea yale mazuri katika Ramadhani, tumeweza kusali na ibada mbalimbali. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa, hatukuweza sisi isipokuwa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hii ni siku ya kufurahikia katika mambo kama hayo.
Na kwa sababu ya muda tunazungumza na wewe, songa karibu kidogo. Pengine tuelezee, tuzungumze sasa hivi sasa, baada ya leo nini inafuatia? Je, tushamaliza mambo masuala ya maombi ama kuna awamu nyingine inakuja pengine? Maanake tumezoea kuna kuanga na shamra sana masuala ya kuchinja nini, inakuwaje?
Naam, kwa majina naitwa Azhar Zahid. Kwa majina naitwa Azhar Zahid. Tunashukuru sana kwanza tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukaswali swala pamoja ya Eid ya leo, na baada ya leo sasa huwa kuna ile kufunga sita, na wengi watu tunapenda kufuatilizia baada ya swala hii. So kwanza kesho wengi hapa ndani nafikiri waumini wengi tunaanza kufunga sita kwanza kesho, na tunashukuru kwa ile support tumepata kwa serikali, maanake haikuwa ngumu, haikuwa rahisi, ilikuwa ni ngumu na ile janga la corona, na tumekuwa tukiswali hapa tukikesha mpaka usiku saa 4 tukitoka msikitini tukaenda manyumbani. Kwa hivyo tumekuwa na challenge mingi, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu. Ndio.
Unazungumziaje kidogo hali ya nini? Pengine janga la corona litapunguza ama litaweza kuwatatiza katika swala zima la kusherehekea nini, ama unaona vipi?
Okay, kuna changamoto zitatokea kwa sababu unajua maisha si kama kawaida tena. Maisha yamebadilika kwa sababu ule ukweli tukiongea, lakini tuomba Mwenyezi Mungu na tutafuata zile sheria zimewekwa. Unajua muhimu pia tuangalie afya zetu. Ndio tutafuata zile sheria zimewekwa na serikali na World Health Organization, lakini tuomba Mungu mambo atakuwa sawa. Ndio.
Pengine nikimalizia na kaka hapa, unazungumziaje ibada nini Ramadhani hii ambayo ndio imekamilika hii leo?
My name is Mahmoud Ahmed Eden, and I'm born in Voi. We've been celebrating the Ramadan was beautiful. We fasted for 30 days in a row, which everyone is happy. The Ramadan is good, and now we're celebrating our Eid. Eid is a time for to celebrate and see the sick people, visit everyone, and give Sadaqah Allah.
Okay, pengine niulize, kumekuwa na ile wakati fulani kulikuwa na wakati wa kipindi cha kwenda kule ni Mecca. Je, kuna wale ambao walikuwa wanatamani kwenda kwa sababu ya corona, inakuwaje?
Yeah, it's become very hard a little bit to go to Makkah because you need to have the injection, the COVID injection. But the time of the Hajj is another 2 months from now. There's another Eid from this one, which is Eid al-Adha, which is the next one. So, but even if you go now, the last 10 of Ramadan is like becoming Eid, to do a Eid anyway. So it's becoming a challenge a little bit for people to go because you know the restriction of flights at the moment.
Pengine unazungumziaje swala la kwamba kuna wale ambao najua kuna katika nyinyi kama Waislamu kuna kipindi inafika inabidi pengine mnaenda Mecca kwa ajili ya maombi zaidi, inakuwaje? Wewe binafsi pengine ulikuwa ushawahi kuwa ukienda, na kipindi hiki cha corona kitakuwa kimetatiza vipi ibada hii?
Okay, ibada ya swala ya kwenda haji bado haijafika. Hiyo itafika wakati wake, na wakati ukifika tutajua vile tutakavyofanya. Lakini kwa saizi kwanza tushukuru Mungu kwa tumemaliza Ramadhan vizuri na tunasherehekea Eid ya leo pamoja sote. Wakati ukifika tuomba Mungu ili janga la corona leo limepungua makali kiasi. Mimi ile kitu ningependa kuomba kama mmoja wa viongozi Taita Taveta, janga la corona kwanza Taita Taveta limezidi. Namba zinaongezeka daily. Na ule ukweli governor anajaribu, serikali kuu inajaribu, sisi wenyewe pia viongozi wa dini hapo wanajaribu sana. Umeona leo watu wa Kiswahili hapa tunajaribu mambo ya social distance. So mimi ningeliomba wananchi wa Taita Taveta, tafadhali naomba ili janga tusichukulie mchezo, ili janga liko makali yake yanaongezeka na Taita. So tuombeni Mungu, tuwekeni social distance, sanitize, tuvae mask na tufuate sheria ambazo ziliwekwa na serikali. Mwisho ningemaliza kusema ni Eid Mubarak to everyone, kullu am wa antum bi khair. Shukran sana.
Naam, kama ulivyosikia hizo ni semi ama ni kauli za waumini wa dini la Kiislamu katika kaunti ya Taita Taveta Wakielezea furaha yao ya kwamba jinsi mwezi huu mtukufu ulivyokuwa licha ya changamoto za janga la corona. Vile vile pia wanaweza kushukuru serikali, lakini wanasema kumekuwa na ufadhili wa kiwango cha chini, hasa ikichangiwa sana na makali ya janga la corona. Naam, nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Asante sana Hezron Kimari kwa taarifa hiyo. Tukiendelea bado na taarifa ambazo zinazofungamana na siku hii ya leo, huko Narok waumini wa dini ya Kiislamu wamekashifu vikali mashambulizi yanayoendelea Mashariki ya Kati ambayo yamepelekea kuuawa kwa Wapalestina na majeshi ya Israel ambayo yamekuwa yakifanya mashambulizi ya hewani huko Gaza. Akizungumza katika msikiti wa Jamia mjini Narok wakati wa sherehe za Eid, Mohamed Hussein Yunis ambaye ni mwenyekiti wa msikiti wa Jamia alisema kuwa inasikitisha sana kwamba jamii ya Waislamu wanapigana wenyewe kwa wenyewe badala ya kuishi kwa amani. Vilevile Yunis amesema kuwa Waislamu wanaoishi kaunti ya Narok wanaunga mkono BBI pasi na pingamizi.
Kuwaombea viongozi wote wetu, Uhuru Muigai Kenyatta, Raila Odinga na viongozi wote wa serikali ya Kenya kwa kudumisha amani katika mwezi huu wetu wa Ramadhani. Kwanza ningependa kurudisha asante sana kwa Bwana Achoki ambaye ni County Commissioner wa mji huu. Ametuwezesha hii mwezi wa Ramadhani tumalize kwa usalama, hatukuona fujo yoyote, tumepata usalama ya kutosha pamoja na County Commander. Ningependa pia kushukuru wananchi kwa kutulia katika mji huu wa Narok kwa hii mwezi tukufu ya Ramadhani, na tunataka kurudisha asante sana kwa Waislamu wote wale ambao wamefunga Ramadhani na mandugu zetu wale ambao si Waislamu wa Kristo, tunataka kuwarudishia asanti kwa kushirikiana na Waislamu katika mji huu.
Na sasa Palestina wamepewa taabu sana. Ukiona Waislamu hawana nguvu na hao watu hawana weapons, na sasa juzi walipigiwa bomu, hata ukisikia ni kitu mbaya sana, wamemaliza mafamili mingi sana, na hiyo nchi ilikuwa ni yao tu. Walikuja kuchukuliwa na Israel, walianza kuchukua hiyo nchi bure, na nchi ni ya Palestina. Na mwaka gapi wamepigana, hata wameenda United Nations nini UN kila pale, lakini bado wana taabu mingi sana, na tunaomba Mungu asaidie hao wapate haki yao.
Tunaomba Mungu ya kwamba hii mambo ya korona hapa Narok kidogo iko chini, pia tumesaidika, na tunaomba Mungu awasaidie wananchi yake yote. Mungu atuondolee hii korona na atupooshe.
Naam, hebu sasa tuangazie kilichojiri mapema hii leo kwenye swala ya Eid, hususan kutoka kwa mwanahabari mwenzangu ambaye huangalia sana kinachoendelea sehemu ya kaskazini mashariki ya Kenya, ambaye alikuwa katika kaunti ya Garissa.
Tayari maombi ya Idul Fitri yamekamilika katika uwanja huu mdogo wa Najah. Waislamu kutoka kaunti ya Garissa wamejiunga na Waislamu wenzao ulimwenguni kuadhimisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi ambao bila shaka watu wanafunga siku 30 kama nguzo mojawapo ya dini ya Kiislamu, na tayari sherehe hiyo imekamilika katika eneo hili la Garissa. Kumbuka mtazamaji, sheria za COVID zimezingatiwa hapa. Hakuna aliyekubaliwa kuingia bila barakoa. Umbali wa mita 1.5 pia umeshuhudiwa katika maeneo haya. Kumbuka si watu wengi wamejitokeza, lakini inaonekana kwamba haya yamefanyika maeneo tofauti. Watu wengi wanakisiwa kwamba wamefanyia maombi yao nyumbani kwa sababu serikali bila shaka ilikuwa inataka watu wengi kutojumuika sehemu moja kama njia mojawapo ya kupuuza kusambaa kwa corona.
Kwanza ningependa kushukuru idhaa ya KTN kutupatia hii fursa na kututembelea katika msala Eid. Hakika katika Eid ya leo tulidumisha kwa njia mzuri sana, ambapo sheria na utaratibu ya COVID-19 imezingatiwa vizuri. Watu wameenda mbali kwa kimbali, tumevaa barakoa, na ningependa kutuma salamu za heri kwa Waislamu popote walipo katika hii nchi ama na dunia nzima, na pia ningeshukuru KTN kwa hii fursa ambayo imetupatia.
Labda watu wengi tunasikia ni maagizo ya serikali, watu wengi labda kutojumuika sehemu moja. Tumeona watu wengi hawajafika.
Watu wametawanyika sana, ili waepuke ya kwamba msongamano ya watu. Kuna msala nyingine inaitwa msala nyingine pale walienda, na kumbuka ya kwamba ya Muslim watu walikuwa wakisali, lakini leo ajili ya uhifadhi ya watoto usalama wao imekatazwa. Baadhi yao pia wamekuja hapa, kuna wengine pia wameenda kusali bola game. Hii watu wamezingatia hakika sheria ya corona.
Nashukuru sana kwa sisi Waislamu siku ya leo tumeswali Idi yetu kwa furaha na tukatimiza ile masharti ya serikali kuvaa barakoa, na naomba tena Mwenyezi Mungu atufikishe mwezi hiyo ingine, Ramadhani ingine, tuwe na imani.
Alhamdulillah, nadhani ni mara ya kwanza since imekuja COVID tusali grounds ya Idi, lakini kuna Idi grounds kadhaa zilikuwa zinasaliwa. Moja wapo ni Young Muslim ambayo ilifungwa. Vile tulikuwa tunataraji haikufanyika, lakini watu walizingatia venye tuliwekewa na Ministry of Health. Watu walitekeleza vizuri wakiwa wanaongozwa na mashekh. Lakini leo Waislamu wote kila mahali walipo, hata sisi wenyewe tunakashifu kenye ilifanyika Israeli, na hapa hata mashehe walisema, na tunatarajia pia serikali yetu ambayo tuko chini yao waongee juu ya hiyo maneno, wa antum bikhair min alfaizin min alaidin.
Asante sana. Ni baadhi ya maoni na kufariji kwa jamaa zao. Kumbuka katika viongozi au viongozi waliozungumza katika sehemu hii, baadhi yao tumesikia wakizungumzia swala la watu kutii ama swala la watu kufuata sheria za COVID. Kumbuka idadi ya watu waliofariki kutokana na korona katika sehemu ya Garissa imeongezeka miezi miwili iliyopita. Hata hivyo, kando na mambo ya korona, waumini wa dini ya Kiislamu hasa viongozi ambao wamezungumza katika ukumbi huu wa leo wamesema kwamba msimu wa uchaguzi umekaribia. Msimu wa kampeni bila shaka utaanza miezi miwili mitatu zijazo, na wameitaka jamii ya Garissa hasa wale ambao bila shaka ni wanasiasa kutogombanisha jamii katika msingi wa kutafuta viti. Ni baadhi ya mambo ambayo tumesikia katika sehemu hii kutoka shirika la Standard Media Group hapa KTN. Tunawatakia Waislamu wote Eid Mubarak.
Naam, vile vile swala ya Eid iliweza kufanyika katika kaunti ya Isiolo kuashiria kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Maombi hayo yalifanyika katika misikiti mbalimbali huku sheria za kuzuia msambao wa COVID-19 pia vile vile zikizingatiwa. Kiongozi wa dini katika kaunti ya Isiolo Sheikh Ahmed amewataka waumini kuzidi kuwasaidia wale ambao hawajiwezi. Ahmed pia amewataka viongozi wa kisiasa kukoma kutoa matamshi ya kuzua chuki na uhasama mipakani.
Tukiadhimisha sikukuu hii, vile vile tukumbuke ya kwamba kuna wale ambao ni wagonjwa, kuna wale ambao hawajiwezi. Tuchukue fursa hii tuweze kusaidia wale wote ambao hawajiwezi na kuwaombea wale ambao ni wagonjwa. Pia tunatoa mwito kwa vijana wetu ambao ni wengi na kuna changamoto nyingi sana ambazo zinawakumba, wajihadhari na anasa za hovyo hovyo, wajihadhari na mihadharati na wajihadhari na vikundi visivyokuwa na nia njema ambavyo vinaweza kuwapotosha.
Tusiweze kurudi nyuma katika imani hiyo, wala tusiweze kuharibu mambo tuliyoyajenga na imani tulizozijenga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hususan vijana shabab, tuweze kukita katika ibada na kuweza kumwabudu Mungu mmoja. Iliyoisha ni Ramadhani, lakini mwenye kuabudiwa ambaye ni Mwenyezi Mungu bado yuko.
Mtazamaji, sasa tuachane na taarifa.